Acha kwanza tuombee chakula. Oh God bless the food before me in Jesus mighty name. Amen. So wadau, karibuni tukule. Ni mochere, wanaitanga moshere wago tukania, wadhombosania hivyo. So wadau, karibuni. Leo tunakula mchele, leo hatukuli ugali na ile mboga inaitangwa Nusra. Leo sina ubaya. Lakini Mama Kate, tafadhali mimba yako isikulete hapa, kwa sababu hiyo mimba yako inakuonyeshanga mchele. Mimba yako isikuonyeshe, isikulete hapa. Lakini Lydia Joy na Lydia Njoki, nyinyi Lydia na Lydia, nitawaambia wero kamu na wakinya kwa kamati city down, haya city down, wero wero kamu na wakinya wa kamati onagokoma no okome. Haya wadau, tuko katika ile hali ya kukura kura tau tau. Karibuni tukule. Hii ndio sapa ya mwisho 2022. So lazima tudhurukie moja na bibi yake Nusra. Nusra, jisikie hulu ngo lambo uso. Nusra Managu. Nusra Managu. Moja mukombero. Nyaje? Niambie. Karibu na usikule.
Mimi hata sina appetite. Sijakula kuanzia juzi na sitaki, sijakuomba.
Kwani kuna mtu amekwambia karibu?
Imagine unaambia aje mtu karibu na usiambie mtu asikule.
Kwani ni wewe? Mimi nimeambia Shasha Banks. We Happy Bay, sijui Happy Bay. Kuna mtu amekwambia karibu? Ni wewe unajikaribisha. Umekaribishwa na nani? Umekaribishwa na nani? Hey. Sikukaribisha Muluya, kukaribisha Muluya mchele usiku ni kama kumpatia kamba ende akajinyonge.
Kwanza ningoja nijaribu. Achana na sisi. Ujue sahii tunachinja kuku.
Utamu ulioje? Nusra na mjamaa, nyinyi endeleeni kukula ugali na managu.
Ai, mchele ni tamu.
Imagine, imagine. Aki leo najaribu mbio mbio, nakwambia niko na haraka leo, nataka nisimisi 11.
We,
Unajua mimi namalizanga job 5 ya asubuhi. Sasa leo niko mbio mbio, hata sijalala kuanzia jana. Sijafunga hata macho.
sasa unataka aje? Sisi tuko usingizi.
Usingizi sasa nitalala sana. Nimesema wacha nimalize malize mbio at least by saa 5 nisimisi na nyinyi.
Hey! Tamu sana hii. Hebu sikia. Nakwambia ogopa mwanaume mwenye anajua kujipikia. Ogopa mwanaume mwenye anajua kujipikia. Mwanaume mwenye anajua kujipikia hawezi pembeleza bibi. Kwa sababu sisi wanaume kile kinatusumbuanga ni kupika. Ukiona mwanaume mwenye anajua kukatakata kitunguu, anajua kukatakata nyanya, anajua kukaranga, anajua kuchemsha mchele na kujipakulia na kujiwekea kwa meza na akule na oshe vyombo, huyo mwanaume ni hatari. Huyo mwanaume anaweza kukufukuza na hata asifeel kitu.
Hakuna hatari.
Hao ndio mamasta wa heartbreak.
Acha kudanganya.
Huyo ni mwanaume ni hatari. Ogopa mwanaume mwenye anajua kujipikia.
Waanza kudanganyana na unaona tunavuka mwaka. Hao wanaume wenye wanajifanya wanajua kujipikia, wajui kupika chakula hivi.
Mimi nakwambia ukweli.
In fact huwa haivi vizuri.
Wacha nikwambie, mwanaume mwenye anajua kujipikia ni kama msichana mwenye ameenda Gulf.
Unajua mtu mwingine akikula.
Msichana mwenye ameenda Gulf hawezi bebwa ujinga na mwanaume. Akuliwe kichwa na Mwarabu na akuliwe kichwa na Mkenya, haiwezekani.
Okay, sasa nikuulize juu umesema mwanaume mwenye anajua, sisi wenye tunajua kujifanyia kila kitu, sisi wamama wenye tunajua kujifanyia kila kitu, sisi tutasema nini? Kama wewe ugali peke yake tu una shout dunia mzima ijue mna ati tusiwaletee. Sasa sisi wenye tunafanya kila kitu
Wanaume hatujui kupika. Imagine mimi ndio nimepika hii.
hamjui kupika.
Imagine mimi nimepika hii, alafu nikuje nikuoe hapa tujifanye utapika na kutupa na kabagi kako nje na naingia jikoni napika na nalala. Hii.
Chapati vya watoto.
Ulinioa nikuje nikupikia ama ulinioa juu ya mapenzi?
Maisha
Nilikuwa ukuwe mpishi.
Do you marry me to come and I cook for you, or do you marry me to come and love me?
You are my cooker.
If you want me to cook for you, you need to be paying me end month because there is nothing for free.
Kwani hiyo nyumba unalala unalipa?
Yes. That is like hiyo ni kama mnakuanga mmetuandika kazi ya nyumba, lakini venye sisi hatujuangi, tunakuanga tumerara. Yes.
Unakula kwangu.
Kuoleka ni yani kutoka kwenu uende kukaa kwa mwanaume ni kama unaenda kumfanyianga kazi.
Unakula kwangu. We Lovely nyamaza, ubaya yako unanga pause. Unaongeanga sana ndio maana uko single. Unakula kwangu.
Sema imekuuma.
Unakula kwangu, unalala kwangu. Kila kitu unatumia ni yangu. Alafu unasema sikulipi. Wewe wacha mchezo wewe.
Yes.
Huwezi kuja kukaa free kwangu.
Unajua sikia kamati, unajua nyinyi wanaume nyinyi mnaonanga nyinyi ndio kila kitu, sijui nyinyi ndio mnafanyia wanawake.
Sisi ndio kila kitu, kwani ni uongo?
But wacha niwaambie kusema tu kweli mbele ya Mungu, kitu yenye iko sisi mnakuanga mmetuandika kama wafanyakazi wa nyumba, lakini ni ile tu hamtaki kutulipa mwisho wa mwezi. Tunakanga kama wafanyakazi. Yes, tumefungiwa.
Sikiza nikwambie Lovely.
Yaani wewe niambie, hata afadhali kwa Mwarabu.
Sikiza nikwambie Lovely. Lovely, sikiza nikwambie. Usiingiwe na roho ya ukadama kwa kichwa yako, wacha upuzi. Kuna tofauti ya kufanya kazi na kukua bibi. Ukiwa bibi kwa nyumba, wewe si kadama. Wewe ndio mwenye hiyo nyumba, wewe ndio una control hiyo nyumba. Mwanaume ni kutoka nje kwenda kutafuta. Nyumba ni ya bibi. Bibi ndiye anajua nini itakuliwa kwa hiyo nyumba, bibi ndiye anajua nini itapangwa kwa hiyo nyumba, bibi ndiye anajua ni nini hakuna kwa hiyo nyumba. Nyumba inakuanga ya bibi. Mwanaume ni kwenda kutafuta na kuleta. Bibi anakuja na anapanga panga huko kwingine. So wewe ukiwa umekaa kwako kwa nyumba unajiita kadama, wewe si mwerevu, wewe ni mjinga. Ukiwa mimi nawaambianga kila siku, ukiwa umeolewa unastahili kutake charge ya hiyo nyumba.
Hapana.
Wewe ndio kila kitu kwa hiyo nyumba, wewe ndio unastahili kucontrol kila kitu kwa hiyo nyumba. Kile bwana yako anavaa ni wewe unastahili kujua.
Hata ukontroli hiyo nyumba, huyo mwanaume anakuonyesha madharau, anakupiga piga kama kocha, na anakufanyia kila
Unaona? Kile anakula ni wewe unastahili kujua. Kwa hivyo hata ukitaka kumuua ni rahisi, si utamwekea sumu kwa chakula na akufe. Kwa hivyo hakuna venye mwanaume anataka kutoa kwenyu akulete kwake ukue kadama.
kitu.
Wewe wacha mchezo wewe.
Mfulie mtu, mfulie nguo, mpikie basi, umpikie. Alafu kila kitu yani akuje tu apate kila kitu iko ready.
Si ni mapenzi? Si ni mapenzi? Kwani unanifulia bure? Si ni mapenzi?
Ati mapenzi. Alafu after hapo usiku bado uko juu yangu. Nimefanya kazi yote nimechoka, huoni kama nimechoka bado uko hapo. Alafu unaniambia acheni hizo, mimi hapana.
Si ni wewe unataka, kwani ni mimi?
Mimi ndio nataka nini?
Wewe ndio unataka hiyo shughuli.
Lakini yenyewe wanawake tunapitianga maisha magumu sana.
Sasa unataka tuwabadilishe mkuwe wanaume.
Sasa mimi kitu nilijiambia mimi kama Lovely, mimi nikisi kwenye nitaoreka, mimi kitu niliweka kitu ya kwanza tu kwa akili yangu, mimi mwanaume hata anipiga kofi ama ati ananipiga kofi, wewe mimi tunatwangana tu. I swear. Hiyo ndio nilijiambia.
Wewe wacha kujidanganya ati utapiga mwanaume guy, hiyo
Wacha nikupee advice.
Oh,
siku utaenda guy.
Lovely, wacha nikupee advice. Lovely, wacha nikupee advice. Kwa sababu wewe unaonekana uko na ujinga mingi sana. Usiwahi kubali mwanaume akupige.
Guy, usijaribu kupiga mwanaume.
Sikiza. Usiwahi kubali mwanaume akupige kwa sababu ya kitu inaitwa ndoa. But usiwahi pigana na mwanaume kwa sababu utagongwa ukufe.
Eh.
Ukiona mwanaume ameanza kukuchapa kwa ndoa, ondokea hiyo ndoa kwa sababu kesho atakufanya kiwete ama kuue. Kama mtu anakupenda atakupiga, kila atafanya atakurekebisha ukifanya makosa.
yes, mimi ndio najaribu.
Mimi naambianga wasichana, kuna vitu usiwahi vumilia katika marriage. Usiwahi vumilia mwanaume mwenye ni violent, mwanaume mwenye anakupiga na mwanaume mwenye ni malaya. Hizo ni vitu mbili usiwahi vumilia kwa ndoa. Umaskini unaweza vumilia, mtatafuta mpate. Lakini mwanaume mwenye analalalala na wasichana huko nje, huyo atakuletea ukimwi kwa nyumba ukufe. Mwanaume mwenye anakupiga piga kila siku, huyo atakufanya kilema ama akuue. Ukiona mwanaume ameanza kukunyoroshea mkono, huyo unastahili kumuondokea mpaka apate akili. Wewe ni mtu mzima, wewe ni wa kukalishwa chini, uambiwe hivi na hivi unafanya ni vibaya. Na ukiona asikii, mrudishe kwao. Lakini usitoe msichana wenyewe kwao akiwa mzima alafu mrudishe kiwete. Hapana wewe. Vita hatuta support.
Kamata hata atakupiga. Kuna mwingine atakupiga tu kupitia tu mateso. Nakwambia yani atakutesa hapo.
Si ndio nakwambia usikubali kupigwa.
Yaani uliingia kwa nyumba kama unaona, lakini unatoka ukiwa mifupa mikavu.
Kwa nini upigwe? Usikubali.
Mifupa mikavu, umeingia ukiwa mzima kabisa.
Huyu niongee na watu na mtoi.
Lakini Na si ati amekuchapa, na si ati anakugombanisha, yani tule tu madharau, Kamati.
Ah, madharau utazoea. Hiyo madharau tunakuanga nayo.
By the way wanawake tunapitia maisha magumu na tunavumilia. Wanawake wanavumilia. Kuna wanawake kunya wanavumilia. Mimi kama mimi haki. Mimi sijui haki Mungu tu anionekanie juu. Mimi kuna vitu siwezi vumilia kwa maisha yangu.
Wewe ni pesa ya Mwarabu inakufanya uwe na kiburi.
Ah, si kiburi, Kamati. Mimi tu nivyo niko. Yeah.
Usidanganywe akili. Softi mambo. Pesa ya Mwarabu ndio inakufanya ukuwe na kiburi.
Anyway.
Hakuna kitu kingine. Pesa ya Mwarabu ikiisha utajua ujui.
Heri heri lovely.
Yes.
Mambo.
Lovely, pesa ya Mwarabu ndio inamfanya akuwe na kiburi.
Mambo yangu ni ngumu lakini wacha niseme tu poa.